Tena kwa wote watu wanapendana, nyingine tena kwa wote watu wanapendana.
Usiku wa leo naweka wazi ninavyokupenda wewe. Afrika
Unawezaje kuuza pete ya harusi wakati wewe bado upo katika ndoa? Pete ya harusi haiwezi kuondolewa katika kidole pete hadi pawe na makubaliano ya wenzao katika ndoa, kama ni talaka au kifo. Sio unakurupuka unakwenda kwa sonara, o, mimi nauza pete ya harusi. Ukienda kwa sonara, kwa kuwa yeye anauza na kununua dhahabu, ataipima uzito wake, kisha atakupa pesa hiyo, huku bei ikiwa ya chini. Inawezekana unauza pete yako ya ndoa kisa hali yako ya uchumi ni mbaya. Hili ni sawa, lakini sasa katika maisha ya ndoa hali ya uchumi itakuwa mbaya mara ngapi? Kwa hiyo hali ya uchumi ikiwa mbaya, maana yake mwendo ni kuuza pete ya harusi.
Visokoro kwenye wenye roho mbaya, pelekeni habari. Ayawi, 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 leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na
Mambo yatakuwa magumu, maana yake ndoa yako imeingia rehani. Lazima kupambana na hali hiyo ili kutafuta vyanzo vingine, na lazima ujiulize kwa nini hali hii inafikia huko. Haya maneno yanaongelewa na jamaa wanaokunywa chai mkawani mbele ya MwAnA kweTu, na huku MwAnA kweTu ndio anaingia walipo ndugu hawa.
Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mino nangu ambao ni wanao pia na nisikia yanakuingia. Mimi na wewe ni jeshi, wezi tushinda dunia na amini darling, let's do this, tusukume siku miezi miaka, promise you gonna love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga, nisha sone kiumbe mwingine zaidi mimi na wewe maisha.
Hawa jamaa, mjadala mkubwa unaendelea, mjadala huu makini ukisonga mbele. Unajua nyinyi, sikilizeni, taifa la Marekani linashikilia rekodi ya akiba rasmi ya dhahabu iliyo kubwa zaidi duniani kwa tofauti kubwa, ikiwa na tani 8,133.5 zinazohifadhiwa hasa katika maeneo kama vile Fort Knox na hifadhi ya shirikisho ya New York ya New York Federal Reserve. Kiasi hiki kinakadiriwa takriban asilimia 17 ya jumla kuu ya dhahabu duniani na kimebaki kuwa hivyo kwa muda mrefu, maana yake akijabadilika kwa miongo kadhaa. Wakati Ujerumani, Italia, Ufaransa, Urusi na China hufuata, kila moja ikiwa na zaidi ya tani 2,000 tu. Unajua hii dhahabu inaendelea kuwa mahali kuu ya hifadhi salama katika akiba ya benki kuu.
I'm a poor man who needs some money. I'm a poor man who needs a job. I want money to buy cigarettes. I am hungry. I need some money. Money.
The East. I'm a poor man who's been to the West. I'm so hungry. I need some food. I need money to pay the rent. I need pesa, pesa lako, pesa. Pesa money, money. I need pesa. I say money, pesa money, pesa money. All right, pesa. Hey, pesa, pesa money. Hey, pesa, pesa money. I need pesa, pesa money. I need pesa,
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kweTu na yeye yu mkahawani akaagiza chai na chapati moja. Mhudumu akaenda kumchukulia MwAnA kweTu na kumpatia, huku akiendelea kunywa chai ya rangi. Hawa jamaa aliowakuta wakawa wanaendelea na soga zao. Dhahabu haipo kwa ajili ya kutumiwa kununua vitu madukani. Dhahabu haipo kwa ajili ya kununulia vitu madukani, ni mali ya akiba, kama akiba ya dharura kwa siku za shida. Benki Kuu huishikilia akiba hii ili ziweze kulinda sarafu zao, kulipia uagizaji wa bidhaa wakati wa dharura au kuwapa uhakika wa wakopeshaji. Akiba nyingi huwa katika sarafu za kigeni na hati fungani za serikali, lakini hizo hutegemea ahadi za nchi nyingine. Dhahabu ni mojawapo ya mali chache zisizo na mhusika wa pili, yani haiwezi kushindwa kulipa, na huwa inahifadhi thamani yake wakati wa migogoro, hivyo husaidia kugawanya hatari ya katika akiba. Pia ni rahisi kuuzwa na kusafirishwa. Benki Kuu ya taifa lolote inaweza kuuza dhahabu na kuitumia kama dhamana au kufanywa ubadilishaji wa dhahabu ili kupata fedha za kigeni haraka, kwa kuwa uzalishaji wake huongezeka polepole na inaaminika duniani kote. Kuwa nayo hutuma ujumbe wa uthabiti kwa masoko na kwa wananchi. Akiba kubwa ya dhahabu ya leo kwa kiasi kikubwa ni mabaki ya kihistoria kutoka nyakati ambazo fedha zilikuwa zimefungamanishwa na dhahabu. Mara baada ya kuwa nayo, hakuna sababu ya kubwa ya kuitumia yote mara moja, na baadhi ya nchi hata zinazoongeza akiba yao ili kujikinga dhidi ya vikwazo, hatari za kisiasa na changamoto za majanga. Hawa jamaa ambao walionekana ni wasomi wakasimama na kuondoka zao. Kisha MwAnA kweTu kubaki mwenyewe pale mkahawani, akanywa chai yake na alipomaliza akarudi alipotoka. Ndipo alipoamua kuyatayarisha makala haya kama unavyoyasikiliza msikilizaji wangu.
pesa you. Hey, money, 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 money. Pesa, I need pesa. Hey, money, I want money. I want pesa. Hey, money, money, pesa. I want money. Hey, money, I want money. I need pesa. Pesa lako. I need pesa. Pesa lako. I want money. Hey.
MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kweTu alibaini kuwa kumbe wale ndugu waliokuwa wanazungumza juu ya kuuzwa kwa pete ya harusi walikuwa wakilinganisha na suala la kuuzwa kwa hifadhi ya dhahabu.
Mimi na wewe ni jeshi, huwezi kushinda dunia. Na amini da ni jasiri, tusukume siku miezi miaka kwa miezi dolari. Ingekuwa amri yangu na kifo kisingetutenga. Nisha sona kiumbe mwingine zaidi ya mimi na wewe maisha.
Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kweTu, naomba niseme maneno haya. MwAnA kweTu amesoma shahada ya udhamiri ya uongozi wa biashara MBA miaka karibu 18 iliyopita kwa mwaka huu wa 2026. Na baadhi ya maprofesa waliomsomesha ni Profesa Mwafwenga, sasa ni marehemu, na Profesa Ngoi, yani Honest Ngoi ambaye pia ni marehemu.
Then the quantity demanded of the other substitute good will increase. If the price of Coca-Cola, for example, goes up, people will kind of move away from consuming Coca-Cola, they'll go to substitute Pepsi, for example. Let's use telephone. I can see in the class here, I understand some of you are using various, not airlines, but they're using various mobile phone providers. Some
Kati ya wasomi wawili, profesa aliyemfundisha vizuri sana MwAnA kweTu kwa umahiri mkubwa ni marehemu Profesa Honest Ngoi, huku maksi zake darasani alikuwa akitoa kwa haki bila upendeleo wowote.
the price, that's a good example. If it increases the price of airtime, people are likely to move to another alternative, to Voda, to Tigo. Why? Because they are substitutes. Once you have your mobile, unless it is bundled, if you can use it interchangeably. Those are substitute goods. In the air,
Sasa msikilizaji wangu, naomba umuelewe MwAnA kweTu jambo hili analotaka kulisema kama alivyofundishwa na mwalimu wake Profesa Honest Ngoi ambaye sasa amelala kaburini.
Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Ukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa.
Wakati nchi inapouza akiba yake ya dhahabu, kwa kawaida huwa inabadilisha mali ya muda mrefu na mali iliyothabiti kuwa fedha taslim kwa haraka, hasa sarafu za kigeni. Shabaha ni kushughulikia shinikizo la kifedha, yani kufadhili miundombinu, kuimarisha sarafu, kukamilisha miradi iliyohitaji fedha nyingi na mambo mengine kadhaa. Kitendo hiki pia kinaweza kuashiria matatizo ya kifedha kwa taifa husika. Kupunguzwa kwa misaada au dhahabu hiyo pia inaweza kuuzwa kutokana na bei ya dhahabu kupanda sana ulimwenguni ili mchukue ile faida. Katika hili hoja kadhaa zinaweza kutolewa wakati taifa fulani linauza akiba yake ya dhahabu. Hoja moja ambayo huwa si ya kweli ni kuwa bei ya dhahabu imepanda. Hii hoja si ya kweli, maana bei ya dhahabu kwa miaka mingi haipandi sana, inapanda kidogo kidogo kidogo, na ndiyo maana madini haya yanahifadhiwa katika akiba ya mataifa mengi. Rejea ile asilimia 17 ya akiba ya dhahabu yote ulimwenguni ni ya Marekani, ambalo ni taifa imara katika uchumi, kwamba bei ya dhahabu huwa haishuki, lakini hata kupanda inapanda taratibu taratibu. Nchi inapouza akiba yake ya dhahabu kwa kawaida huwa inabadilisha mali ya muda mrefu na mali hiyo iliyothabiti kuwa fedha taslimu kwa haraka ama sarafu za kigeni, ili kushughulikia shinikizo la fedha, yani kufadhili miundombinu, kuimarisha sarafu, kukamilisha miradi mikubwa na mambo mengine mengine. Na kitendo hiki pia kinaweza kuashiria matatizo ya kifedha na uchumi katika taifa husika.
Shida mama oh. Pesa pesa uko wapi? Pesa pesa mama mama oh, pesa pesa uko wapi? Bondota, bondota, madaraka.
you go to a shop, you buy a pen and you buy ink.
Yeah, some of you cannot remember those times. Now we say normally those are complementary goods. They move together. The pen that you had in those times, buy, I don't know, Bic or buy, I can't not remember the names. Would be you buy pen, you have to get ink for it to work. Typical example that we use again is butter and bread. Now, of course, don't tell me you're taking your bread without butter, but under normal circumstances, butter and bread, they move together. They are complementary, they move together. So when the price of butter, when the price of bread goes up, and people reduce consuming bread, also demand for butter will go down, and vice versa. What is this vice versa? As I've told you, never tell me and vice versa. Tell me what is that vice versa. This vice versa is when
Haya ndiyo niliamua msikilizaji wangu kuyasema katika makala ya siku ya leo kwa heshima ya mwalimu wangu Profesa Honest Ngowi ambaye sasa amelala kaburini.
Then they will also increase the demand for a complementary good. In this case, the question of butter and salt will also increase. This is really the bigger concept that I want you to understand under managerial decision making. Never memorize the concept. The other thing, of course, the price of, really advertisement that is not demanded is a function of
Ukipata pesa itulize, pesa ni maua. Ukipata pesa itulize, pesa, pesa, pesa,
Ni maua.
Pesa ni maua. Ukipata pesa itulize, pesa ni maua. Ukipata pesa itulize.
Pete ya harusi ni ishara ya ndoa, ni dhamana ya ndoa, ni uimara wa ndoa. Hauwezi kuipeleka sokoni, maana pete ya harusi ikishakaa kidoleni hairudi tena kwa sonara. MwAnA kweTu upo? Je, makala haya yaitwaje? Mwanafunzi wa Profesa Ngowi au pete ya harusi ikikaa kidoleni hairudi kwa sonara? Vichwa vyote MwAnA kweTu kavipenda. Wewe msikilizaji wangu, chagua kimoja katika hivyo, lakini kumbuka sana, pete ya harusi ikishavaliwa kidoleni hairudi tena kwa sonara. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
Itulize pesa ni maua. Ukipata pesa itulize. Ukiwa na pesa matatizo, ukikosa pesa misukosuko. Pesa ni maua. Ukipata pesa itulize. Pesa ni maua. Ukipata pesa itulize.
Bogota. Kalembo, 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 Kalembo. Biblos. Biblos. Kalembo.
Pesa ni maua. Ukipata pesa itulize.